Ebana, hili sakata la Hamisa Mobetto pamoja na mwanaye Dylan limekuwa likiibuka mara kwa mara, yani zimekuwa zikipita siku, miezi, baadaye linarudi tena na linakuwa linakuja kwa namna tofauti tofauti. Sasa kipindi hiki imekuwa ni kwa mtangazaji wa EFM ambaye anajulikana kama Mpoki, ambapo yeye pia ni mchekeshaji bana. Yeye amezungumza siku ya jana na kusema bana, mtoto huyo sio wa bwana Diamond Platnumz, ni mtoto wa Billnass bana. Umeona eh? Kwa hiyo kitu hicho bana, kumbe Hamisa amekipata na kimeibua minong'ono au mambo mengi sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na suala hilo kwamba ni kipi ambacho kinaendelea au lisemwalo lipo. Inakumbukwa kipindi kile zamani kidogo, bwana Platnumz zilikuwepo za chini chini, alimchukua mtoto huyo na kumpeleka kumpima DNA ili kujihakikishia kama ni mtoto wake, ingawa stori hizo hazikuwaga na uthibitisho, lakini zilitajwa kuwa hivyo. Umeona eh? Kwa hiyo limekuwa likiibuka mara kwa mara, na kipindi hiki kama nilivyokujuza ni Mpoki kasema kwamba mtoto huyo sio wa bwana Platnumz wala Jaguar yule wa nchini Kenya kama ilivyokuwa inatajwa, bali mtoto wa Billnass. Kwa hiyo Hamisa Mobetto baada ya kuona kitu kama hicho akaamua kujitokeza kupitia kwenye Insta story yake, ambapo ameonekana kuchukizwa na kuumizwa sana na kitu hicho, na ameandika mambo mengi sana ambapo mimi nitakusomea. Ukiingia kwenye Insta story yake pale utakutana na vitu hivyo ambavyo ameviandika vingi sana, yani amechafua hiyo Insta story kuhusiana na sakata hilo la mtoto wake kudaiwa ni wa Billnass bana, si ndio? Acha nikusomee kama ifuatavyo. Yani sipendi mtu aongelee mtoto wangu, sipendi, sipendi na sipendi tena jamani. Na wala sijawahi elewa watu wazima wanakaja chini wanaanza kumuongelea mtoto wa miaka 5 kama walikuwepo wakati anapatikana. Binadamu mpoje nyinyi? Au mnataka nini haswa niwasaidie? Umeona eh? Hiyo ni ya kwanza kabisa ambayo Hamisa ameiandika. Ya pili ameandika kwamba sidhani kama kuna siku nimewahi mtafuta mtu nikaja kuomba msaada wa kulea watoto wangu. Tafadhalini sana, naombeni mumwache kijana wangu. Hamjawahi hata kumuona live, lakini maneno mengi sana. Sipendi kero na mtu, na mimi sio mtu wa kuropoka wala mwongeaji. Chonde chonde, tusije onana wabaya. Umeona, akaendelea sehemu ya tatu ambapo amesema yani ni kwamba mnakosa vya kuongea au nini? Ameweka pale alama za kuuliza, yani anajiuliza kwamba watu hawa wanaokuwa wanamuongelea mtoto wake wanakosa vya kuongelea au ni nini ambacho kinakuwa kinawasumbua. Ameendelea kwa kusema please mwacheni mwanangu, please naombeni. Umeona kama kuna kitu niliwahi kuwakosea mimi, naombeni mdili na mimi na sio mtoto wangu. Sehemu ya nne ameandika wekeni jina langu na la mwanangu mbali na vinywa vyenu. Sehemu ya tano ameandika kwamba yani mtoto wangu mie, nyie ndo mpangie baba, nyie kama nani haswa? Amehoji pale Hamisa. Umeona ameendelea kwa kusema yani binadamu mnapenda sana kujipa mamlaka kwenye maisha ya watu wasiowahusu. Umeona eh? Kwa hiyo Hamisa anaonyesha kabisa ni kwamba ameumizwa na kitendo hiki cha kumuongelea mtoto wake kwamba baba yake ni fulani, na ni wakina nani ambao wanajipa mamlaka kwenye maisha ya watu kuongelea vitu ambavyo haviwahusu. Sehemu nyingine Hamisa ameandika kwamba hakuna mwanamke asiyojua baba wa mtoto wake hata siku moja, labda kama nyie huko kwenu ndio tabia zenu. Komeni tena na mnikome na mtoto wangu, shobo zenu pelekeni huko mlipo wazoea. Kwa hiyo Hamisa anazungumza hapa, hakuna mwanamke duniani asiyojua baba wa mtoto wake. Kwa hiyo anasisitiza kabisa kwamba baba wa mtoto huyo ambaye ni Dylan anajulikana ni Bwana Platnumz, na yeye anaamini hivyo kwa sababu yeye ndo mwanamke na ndiyo mama wa mtoto yule. Umeona? Kwa hiyo sehemu ya mwisho hapa Hamisa amesema kwamba kila siku nasemaga sitaki shobo, lakini sijui kwa nini hamjifunzi, sitaki mazoea na mimi upumbavu wenu pelekeni huko na sio kuniongelea mimi na kizazi changu. Kwa unaweza kuona Hamisa vitu vingi ambavyo ameviandika hapa kuhusiana na sakata hilo la mtoto wake kuongelewa vibaya kwamba sio mtoto wa Bwana Platnumz bali ni mtoto wa Billnass kama alivyosema Mpoki. Kwa hiyo baadaye bana nimejaribu kupitia kwenye peji ya Mpoki ambaye yeye ndo amehusika kutoa kauli hiyo wakati alipokuwa akizungumza kwenye radio. Nikakuta post yake ya mwisho ni lisali moja ambalo limepita, ambapo ameonyesha akiwa amekaa kwenye ndege akichungulia dirishani, na kwenye caption yake pale ameandika kwamba see you, alafu ameweka pale emoji ya bendera ya nchini Marekani. Kwa hiyo huenda kwa haya ambayo yanatokea, Bwana Mpoki bana ameamua kuelekea nchini Marekani kwa ajili ya mapumziko. Aliwahi kufanya hivi Baba Levo, ambapo naye Tuliona aliwadisi sana watu wa Bongo Movie, ambapo na wenyewe walimjia juu, tukaona Baba Levo na yeye ameamua kuondoka nchini kuelekea Dubai kwa ajili ya mapumziko, si ndio? Kwa hiyo Mpoki na yeye ameamua kutupostia kwamba ameondoka nchini Tanzania kuelekea nchini Marekani baada ya haya yote kutokea, au ilikuwa ni safari ambayo alikuwa ameshaipanga toka muda. Mimi na wewe sifahamu, drop comment yako hapo chini kuhusiana na story hii, kuhusiana na Hamisa, unamwambiaje katika haya ambayo amekuwa akiyapitia? Mimi ni Brands TZA, ni cheki pale kwenye Instagram naenda kama brands_TZA.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.